Uhali gani mwanafamilia, I hope uko poa kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye hii channel yetu pendwa, basi niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, japokuwa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wawili hawa wakifunga ndoa, zikionyesha Diamond Platnumz akiweza kumuoa bibie Zuhura. Kwa hiyo Zuchu na Diamond Platnumz wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa. Wanatambulika kiserikali na kidini pia. Serikali yetu ya Tanzania ya Jamhuri inafahamu hivyo, lakini pia dini yao ya Kiislamu inafahamu hivyo kama Nasib Abdul ndiye mume halali kabisa wa bibie Zuhura wa huyu Zuchu. Na za chini chini za chini ya kapeti za uvunguni kabisa za ndani ndani zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibendi. Hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo, kama mtu ambaye yupo karibu sana na bibie Zuhura, pia familia nzima ya WCB. Kwa hiyo kuna mambo anakuwa anafahamu, ndio maana waandishi wa habari waliweza kumuuliza hilo swali kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo, au ni uvumi tu ambao inabidi tupotezea, hauna ukweli wa aina yoyote ile. Lakini Baba Levo aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo, sio kwamba ni habari ambazo hazipo au ni uvumi tu, no, hizo habari ni za kweli kabisa. Na uzuri zaidi, bwana bibie Zuhura anatarajia kujifungua mtoto wa kiume siku za hivi karibuni, ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo. Nadhani nafahamu kama kuna vipimo ambavyo mama mjamzito anaweza kapimwa ikafahamika kama mtoto ni wa jinsia gani, lakini pia ameweza kukaaje tumboni mwake, ili basi mambo mengine kama ameweza kukaa vibaya basi yaweze utaratibu mwingine uweze kufanyika. Kwa hiyo Baba Levo aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito na mtoto ambaye anatarajia kujifungua ameweza kumbeba tumboni mwake mle ni mtoto wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo ni mama kijacho wa huyo mtoto wa jinsia ya kiume. Japokuwa yeye bibi Zuhura hakutaka ile swala lake la kuwa yeye mjamzito liweze kuwekwa public, yeye hakutaka liweze kuweka public kabisa, kwa sababu kwenye moja ya interview aliweza kudodoswa na kuuliza hilo swali kwamba kweli bibi wewe ni mjamzito kama ambavyo watu wanadai hivyo, wanaposti kwenye mitandao ya kijamii, au ni vile tu wanakuzushia hizo habari sio za ukweli, ni habari za uongo tu. Lakini bibi Zuhura aliwaacha wale waandishi wa habari njia panda, hakutaka kulijibu hilo swali vile ambavyo walitaka waandishi wa habari waweze kufahamu, kwa sababu aliweza kusema kwa wakati huu hilo swali siwezi kulijibia, naomba tuliache kama lilivyo, inshallah kama nitapata mtoto basi tutamshukuru Mungu, lakini kwa wakati huu naomba ile swali tuliache kama lilivyo. I have no answer on that question, I have no comment, naomba tuliache kama lilivyo. Manake bibi Zuhura kutaka yeye iweze kufahamika kama yeye ni mjamzito, anataka ibaki kuwa siri hivyo hivyo. Tufahamu chanzo au siri nini ambayo ipo nyuma ya pazia ambayo iliweza kufanya basi aweze kuficha hilo swala lake la yeye kuwa mjamzito, hatufahamu, lakini kuna namna moja ama nyingine tumeweza kufahamu kutokana na vile ambavyo kuna habari ambazo zinaenea sana huko kwenye mitandao ya kijamii juu ya huo ujauzito ambao Baba Levo aliweza kutamka. Tunafahamu Zuchu moja ndoto yake kubwa sana ni kuwa na Diamond Platnumz, lakini sio kuwa na Diamond Platnumz tu, ni kuweza kumzalia kabisa, ndio maana akaweza kumshikia huo ujauzito. Lakini kuna habari ambazo sio nzuri sana ambazo zimeweza kuwashangaza watu wengi sana ambazo Bibi Zuhura ameweza kuzifanya. Tufahamu nini ambacho kimeweza kumsababishia aweze kufanya hayo, lakini kuna mambo mazito sana ambayo ameweza kumzonga akapelekea basi aweze kufanya hivyo vitendo vya ajabu ambavyo vimeacha maswali mengi huko kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tunafahamu Bibi Zuhura anapenda sana Diamond Platnumz kwa sababu amepitia vigingi sana mpaka pale ambapo waliweza kufikia, lakini mbaya zaidi hatima yao inaenda kuwa mbaya kidogo, kwa sababu kuna mambo ambayo ameweza kutokea. Nitaenda kukueleza hapo mbele vile ambavyo Bibi Zuhura ameweza kufanya vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza hao wengi, licha kwamba alikuwa anampenda sana Diamond Platnumz, alikuwa na appreciate, amepambania sana yale mahusiano kwa sababu hapo nyuma alikuwa ni mtu ambaye anapingwa vikali sana. Ilikuwa inafika time watu anamuita majina ya ajabu kama vile king'ang'anizi, king'ang'a, anamng'ang'ania Diamond Platnumz, Diamond Platnumz ampendi, lakini yeye anajing'ang'aniza tu, anajipendekeza. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wakisema hivyo kwamba Zuchu hapendwi na Diamond Platnumz isipokuwa tu Anajipendekeza. Lakini pia hata familia nzima ya Diamond Platnumz ikiwepo Mama Dangote mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye hamwappreciate kabisa, alikuwa anafika time anamtamkia kauli ambazo nzuri sana za kumdisappoint, lakini Zuchu hakuwahi kukoma hata siku moja. Alikuwa anaamini ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz na hatimaye basi ndoto zake zikaweza kutimia. Lakini kuna maamuzi mazito sana ambayo ameweza kuyafanya, licha kwamba ameweza kupambania sana yale mahusiano mpaka pale ambapo yameweza kufikia, kwa sababu alikuwa anapigwa sana vita, anapigwa sana vita mno, lakini hakuwahi kukata tamaa. Lakini dakika za jioni kabisa amekuja kufanya kitendo cha ajabu kabisa, kitendo cha kinyama ambacho watu wengi sana wameweza kushangazwa na wengine hadi hivi sasa hawaamini kwamba kweli Bibi Zuhura ameweza kufanya kitendo cha aina hiyo. Bwana, ule ujauzito ambao Bibi Zuhura aliweza kushika huwa Diamond Platnumz ameweza kutoa, ndipo ambavyo inasemekana hivyo kwamba kuna namna moja ama nyingine Bibi Zuhura pamoja na huyu Diamond Platnumz mume wake wameweza kupishana kidogo mpaka ikaweza kupelekea aweze kutoa ule ujauzito, kwa sababu ameweza kuona ni mwanaume ambaye hajatulia, anamfanyia vitendo vya ajabu, anamchiti hadharani, anamdharau, anamtamkia kauli ambazo sio nzuri sana, akaona sio kesi, kama mwanaume ndo wewe basi huu ujauzito ni inabidi utoe tu, kwa sababu itaweza kunigharimu hapo mbele. Hatufahamu kama ameweza kufanya kitendo ambacho ni cha kiungwana. Nafahamu hicho ni kitendo ambacho hata Mwenyezi Mungu hapendezwi nacho kabisa, kwa sababu Bibi Zuhura tunafahamu kuweza kulea ujauzito ana huo uwezo, lakini pia kuweza kujifungua na kumlea mtoto katika malezi mazuri, kumsomesha shule nzuri, ana huo uwezo kwa sababu hela ipo, lakini ameweza kutoa ujauzito, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana na kuweza kumchukua mwanamke ambaye tofauti au hajitambui, kwa sababu hata kama ameweza kupishana na Diamond Platnumz asingeweza kufika huko mbali na kuweza kupelekea kuweza kutoa huo ujauzito. Bwana, ni swala ambalo sio zuri sana, kwa sababu nafahamu kuna madhara makubwa sana ya kuweza kutoa ujauzito, na wengi huwa wanajutia, kama vile Wema Sepetu miaka nyuma kidogo alishawahi kutoa ujauzito na Diamond Platnumz. Huo ujauzito ulikuwa ni wa Diamond Platnumz, lakini ujauzito aliweza kutoa, lakini baada ya kuweza kutoa ule ujauzito hakuweza kubahatika kupata ujauzito mwingine miaka yake yote, kitu ambacho kimekuwa kikimtafuna sana na kujiona kama ni mkosaji, lakini pia hata mahusiano yake amekuwa nayo changamoto sana, kwa sababu wanaume wengi wanakuwa hawaseto kwake, wanamtumia tu, wana hit and run, wanamtumia then wanamwacha kama uchafu hivi, kwa sababu wanajua kabisa huyu mwanamke hana impact. Lakini Bibi Zuhura baada ya kujifunza vile ambavyo mwenzake ameweza kukutana na majanga ya aina hiyo, lakini pia wanawake wengine kadhaa, tunafahamu madhara ya kutoa ujauzito ni mengi sana, lakini pia kuna kunusuru uhai, unaweza kunusurika kufariki, lakini pia unaweza usipate ujauzito mwingine, kizazi kikaharibika, vitu kama hivyo. Lakini Bibi Zuhura hajajali hayo yote na kuweza kufanya hayo maamuzi mazito sana ya kuweza kutoa huo ujauzito wa Diamond Platnumz. Hatufahamu nini ambacho chanzo, lakini yeye ameweza kudai kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye anampitisha katika mazito na magumu mengi sana, ndio maana ameshindwa kuvumilia na kuweza kuamua kutoa huo ujauzito. Bwana, una maoni gani juu ya hilo? Bibi Zuhura amefanya maamuzi ambayo ni sahihi au kazingua? Wacha comment hapo, make sure drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda, basi unajua subscribe. Chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo mpaka hapo. Mimi sina la ziada, nikutakia wakati mema na tukutane next time, na kwa heri, bye bye.